Uchaguzi mkuu wa Kenya unafanyika hii leo kumsaka mrithi wa kiti cha urais kinachotarajiwa kuachwa wazi na Rais Uhuru Kenyatta. Mbali na nafasi ya urais, pia wanachagua viongozi wa ngazi nyingine tano wakiwemo magavana na maseneta. Uchaguzi huo umetajwa kuwa wenye ushindani mkali kama ilivyokuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Katika ukusanyaji maoni na wachambuzi wa siasa wanasema kwamba kinyang'anyiro kikali ni kati ya naibu rais Dr. William Ruto na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Wapiga kura milioni 22 wamejiandikisha kupiga kura leo katika uchaguzi huo. Raila Odinga mwenye umri wa miaka 77 anagombea urais kwa mara ya tano, ameshindwa mara 4 na huenda hii ndiyo mara yake ya mwisho kugombea nafasi hiyo. Kwa upande wa Ruto, hii ni mara ya kwanza kwake naibu rais huyo mwenye umri wa miaka 55 kugombea urais. Historia wanayoweka Ruto na Raila katika uchaguzi wa leo ni kwamba iwapo Ruto anashinda uchaguzi huo, ataingia katika historia kama mgombea wa kwanza wa rais kushinda katika jaribio la kwanza nchini Kenya. Iwapo atashindwa, itakuwa mara ya kwanza kwa Ruto kupoteza uchaguzi tangu mwaka 1997 alipogombea kiti cha ubunge cha Eldoret North na kumshinda mfanyabiashara na mwanasiasa maarufu Reuben Chesire. Kwa Raila Odinga, iwapo atashinda, atakuwa amevunja laana ya kushindwa katika uchaguzi wa urais ambapo aliwania mwaka 1997, mwaka 2007, mwaka 2013 na mwaka 2017. Endapo Ruto anamshinda Raila katika uchaguzi huo, itabidi Raila asubiri hadi miaka 5 ijayo atakapokuwa na umri wa miaka 82 ndipo agombee kwa mara nyingine. Hii ndiyo nafasi pekee aliyonayo. Wachambuzi wa siasa wamesema kwamba akishindwa leo, huenda basi kiu yake ya kutawala Kenya itakuwa imemponyoka milele. Ruto akishinda, wachambuzi wamesema kwamba kuna uwezekano atatawala Kenya mihula miwili, jumla ya miaka 10. Wakati anamaliza mihula miwili, Raila atakuwa na umri wa miaka 87. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, mwaka 2013 na mwaka 2017, kampeni za Raila zilizingatia zaidi namna ya kusaidia watu maskini na kuhakikisha kwamba rasilimali za kitaifa zinagawanywa kwa usawa. Raila alijipatia umaarufu mkubwa kutokana na ahadi hizo kwa mamilioni ya Wakenya ambao kwa miaka mingi wanahisi kwamba pengo kati ya matajiri na maskini inaendelea kuongezeka. Katika uchaguzi huu, Raila ameonekana kutokuwa na ahadi maalum na badala yake Ruto ametumia mfano wa ahadi alizokuwa akitumia Raila katika miaka iliyopita na amewaahidi Wakenya kwamba atainua uchumi wa Kenya kwa kuzingatia watu wa kipato cha chini. Mfumo wake Ruto umefahamika sana Kenya kama bottom up. Raila kwa kushirikiana na Rais Uhuru Kenyatta amehusishwa zaidi na watu tajiri wasiojali maslahi ya maskini nchini Kenya. Raila Odinga na William Ruto walikuwa katika chama kimoja cha Orange Democratic Party wakati wa uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali wa mwaka 2007. Uhasama wao kisiasa ulianza baada ya Raila kumfuta kazi Ruto kama waziri wa kilimo, wakati huo akiwa waziri mkuu katika serikali ya muungano na aliyekuwa hayati Rais Mwai Kibaki. Ruto aliunda chama chake cha URP huku Odinga akibaki ODM. Baadaye Ruto aliungana na Uhuru Kenyatta na kuunda chama cha Jubilee na kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, mwaka 2017, huku Odinga akishindwa. Wengine waliokuwa pamoja na Odinga na ambao sasa wanashirikiana na Ruto ni pamoja na Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini humo IEBC ina muda wa siku 7 kutangaza mshindi wa urais. Hii ina maana kwamba IEBC ina muda hadi tarehe 16 Agosti mwaka 2022 kutangaza mshindi.
Wa urais ambaye ni lazima apate asilimia 50 ya kura zote zilizopigwa na kura moja ya ziada. Ni lazima pia mshindi apate asilimia 25 ya kura katika kaunti 24 kati ya kaunti zote 47. Mtu yeyote anaweza kupinga matokeo ya uchaguzi mahakamani na uchaguzi kurudiwa iwapo mahakama itapokea ushahidi wa kutosha kupelekea uchaguzi kufutiliwa mbali. Odinga ametinga mahakamani mara kadhaa kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu. Alipinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2013 na mwaka 2017. Wakati uchaguzi huo ukiendelea nchini humo, polisi katika mji wa Kilgoris wanawashikilia watu watatu, miongoni mwao maofisa wawili wa polisi, kwa madai ya kusafirisha karatasi za kupigia kura ambazo tayari zilikuwa zimewekwa alama za kupiga kura na vifaa vingine vya uchaguzi. Katika taarifa, kamanda wa polisi wa kaunti ya Narok, Kizito Mutoro, alisema washukiwa hao walikamatwa saa 12 na dakika 30 jana jioni baada ya wananchi kulifuata gari hilo na kudokeza taarifa hizo kwa vyombo vya dola. Na nukuu taarifa hiyo inasema hivi: polisi walipokea simu ya dokezo kutoka kwa wananchi ambao walisema wamekamata karatasi za kupigia kura zilizowekwa alama kwenye kituo cha mafuta. Polisi walikimbia eneo la tukio ambapo walikuta gari aina ya Toyota Sienta likiwa limebeba vifaa vya uchaguzi chini ya askari polisi wawili. Na hicho ndicho alichokizungumza kamanda wa polisi Mutoro. Hii ni MwanaHALISI TV, mimi ni Kelvin Nyorobi. Tafadhali na kusihi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili uweze kupata taarifa mbalimbali katika mwendelezo wa uchaguzi huko nchini Kenya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.